Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, siku ya jana mwanadada Hamisa Mobetto, unajua Hamisa bwana, licha ya haya mambo ambayo anayapitia, kelele nyingi mitandaoni kuhusu Hamisa pamoja na mtoto wake Dylan, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Hamisa amekuwa ni mtu ambaye ni wa tofauti kidogo, yaani hataki kabisa kutia neno kuhusiana na kila ambacho watu wanakuwa wanakizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo yupo kimya, bali watu wanasema kwamba ni kama anakuwa anawatuma watu wamsemee, alafu yeye anatia huruma kwenye jamii. Unaona bwana, kwamba yeye haongei chochote, lakini kuna watu ambao wanazusha. Kumbe wale watu ambao wanaozusha basi ni wanatumwa na Hamisa Mobetto. Watu wanasema kama Mange Kimambi kwamba hawezi kuongea pasipo hawezi kumwongelea mtoto wa Hamisa pasipo ruksa ya Hamisa Mobetto. Kwa hiyo watu wanamwataki Mange Kimambi kwamba wanamwataki Hamisa kwamba bwana anatuma watu alafu yeye anatia huruma kwenye jamii. Sasa Hamisa bwana amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha kutojali kabisa kuhusiana na vile vitu. Anaposti mara yuko gym, maana yake anafanya mazoezi, na watu wanasema mazoezi ni moja kati ya tiba bora sana katika kuondoa stress. Pale ambapo unakuwa na stress, pale ambapo unakuwa hauko sawa, kuna kitu kinakusumbua, basi unapopiga gym basi akili yako inakuwa katika hali ambayo iko shwari. Lakini pia Hamisa Mobetto kuonesha kwamba bwana si tu yeye ndo anahangaika na hilo swala, hata mwanaume wake ambaye ni Kevin Sowax pia na yeye bwana ameamua kuonesha kwamba kwa kila ambacho Hamisa anakipitia basi anahitaji kuliwaziwa, anahitaji kidogo kufarijiwa. Na Kevin Sowax ambaye ni mwanaume wake kutokea huko China ameweza kumfariji hapa Hamisa kwa kumtumia maua hapa, alafu na kiji ujumbe ambacho kinasema "I miss you my love." Na Hamisa Mobetto bwana akachukua hivyo vitu na kuposti kwenye akaunti yake ya Snapchat. Huyu akaja akasema "Mr Bonjour kamtumia maua Hamisa Mobetto, Hamisa Mishep. Imagine huko French, huko Ufaransa, ila huduma inaendelea, yani kama vile wapo wote Mwananyamala." Anasema kupendwa ni raha jamani. Ushawahi kupendwa wewe? Ushawahi kupewa wewe hata vocha ya jero na mwanaume wako, au ndo unaishia tu kupewa stress za mshono? Anasema kwamba du. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli siamini wanawake, mwanaume angelikuwa ana mapenzi ya dhati angefanya kama Rotimi, kwamba "I don't trust this girl." Mwanaume angelikuwa okay. So hapa anasema kwamba simuamini huyu mwanamke. Mwanaume angelikuwa kweli na mapenzi ya dhati angefanya kama Rotimi. Yakaja akasema kwani Rotimi kafanya nini? Yakaja akasema kwamba anasema kwamba real man ni Rotimi pekee. Yakaja akasema kamchukua Vanessa na kumpeleka Marekani. So yakaja akasema kwamba nilikuwa natafuta comment kama hii kwa sababu kwamba kwani uchumba mpaka uishi yote. Anasema kwamba mshazoea kuchumbiana huku mkizini. Huyu akaja akasema pia kwamba it depend na process za visa na Rotimi kiuwezo yupo vizuri sana huyu kaka, sio rich kama Rotimi, so inawezekana yuko anahangaikia mambo ya visa. Akaja akasema wanawake wengine mtihani. Anasema kwamba Vanessa kwamba wanawake wengine mtihani, mnatia aibu kweli kweli. Kwa hiyo aache kazi aende kuishi na mwanaume Ufaransa. Huyo Vanessa Mdee aliondoka ndio, kwani alikuwa na kazi gani? Okay, so huyu hapa anasema Vanessa Mdee aliondoka, hakuwa na kazi yoyote. So amesema Betu yeye ana kazi, kuondoke na kwani ngumu. Yakaja akasema kwamba kwani huyo wa kwako kafanya kama nani? Sio lazima watu wafanane. Rotimi ni Rotimi, Kevin ni Kevin. Yakaja akasema kwamba mpigaji huyo kaka, hakuna mapenzi ya Insta kuposti kwa vitendo tu.
Kwamba kuposti hakuna mapenzi ya Insta, kuposti ni vitendo tu. Anasema kwamba si wanasema ni tajiri, kwa nini asimpe maisha mazuri ya Hamisa? Huyu akaja akasema kwamba kama wako alishakufanyia kwamba kama wakwako alishakufanyia, zamu yako imepita, subiri yake. Yakaja akasema kwamba ndio maana mimi nasema kwamba hakuna mapenzi hapa kwa Hamisa Mobetto, ni kiki tu, kwa sababu kwamba tajiri anasema yeye lakini sio tajiri, kwamba tajiri anasema yeye lakini sio tajiri. I think angeacha kujitamba kuwa ana bwana tajiri cause ni life ya kawaida tu kwa Ulaya. Yakaja akasema kwamba kupendwa ni kupendwa tu. Anasema kwamba mwacheni jamani, enjoy moment yake. Kila mtu ana njia zake za kupendwa, usiforce mtu afanane na Rotimi, sijui Rotimi. Yakaja akasema kwamba huyu haaminiki, hayo maua unakuta kajizawadia mwenyewe. Anasema kwamba hata gari alifanya hivyo hivyo. Yakaja akasema pole my dear, unateseka ukiwa wapi? Hamisa anakunyosha. Huyu akaja akasema pia kwamba ndio aliposti iPhone 14 mabox mawili, ila mpaka leo anatumia iPhone ya zamani. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba you sound so bitter. Anasema kwamba hadi huruma isee. Yakaja akasema kwamba bitter kwa bosi wako anayejifariji. Anasema kwamba maasa ya taifa kujua mdangaji asiyekuwa na bahati. Jamani. Huyu akaja akasema kuonewa huruma for what? Kwamba kuonewa huruma for what she passing through. Huyu akaja akasema kwamba mji mzito sana huo, gari ununue mwenyewe, uweke na drama za kuipokea kwa helikopta, uweke na red carpet, alafu mwanaume aliyetoa milioni 1 kwa watoto useme kakununulia gari. Huyu akaja akasema kwamba hata akitumiwa chupi aje atutangazie. Anasema kwamba na hayo ndo mambo yamepelekea hadi kitoto chake kuwa yatima wa baba kisa kwa kiki za mama.